Habari za asubuhi, habari za wakati huu, nakaribisha sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano ya Juni 14, 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya ya Tanzania, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Nawakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutazitazama kwa undani zaidi ni habari inayosema Lowassa koleza moto wa mchanga. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania, lakini pia kupitia gazeti la Mtanzania kuna habari nyingine ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi inayosema desi mpya ya mtandao yaibuka nchini. Lakini pia katika gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Pora kisu asijiue ajichinja kwa chupa. Lakini pia Mdee Bulaya matatani tena, JWTZ feki aishia jela. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi habari ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi inasema JPM aibua waliopuuzwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo tutazitazama kwa undani zaidi. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele kama nilivyosema, habari inasema Lowassa akoleza moto wa mchanga, agusa viongozi wastaafu, sakata la utiaji saini mikataba ya madini. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mtanzania inasema waziri mkuu wa zamani na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa amekoleza moto wa sakata la usafirishaji wa mchanga wa madini makinikia nje ya nchi kwa kumpongeza Rais Dr. John Magufuli. Amesema anampongeza Rais Magufuli kwa kutumia ilani ya Umoja ya Katiba ya Wananchi Ukawa walioinadi katika kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambapo kuundwa kwa tume hiyo ilikuwa ni moja ya ahadi zake alipokuwa akinadi sera zake kugombea urais. Kauli hiyo ya Lowassa imekuja siku moja baada ya Rais Magufuli kupokea ripoti ya pili ya usafirishaji makinikia nje ya nchi iliyoongozwa na Profesa Nehemia Osoro. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi kupitia gazeti la Mtanzania inasema Acacia waeleza utata usajili wa kampuni yao. Na habari hii kwa undani zaidi inasema kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia imesema kuwa inafanya kazi nchini kwa misingi ya sheria na mamlaka ya soko la mitaji na dhamana CMSA inatambua uwepo wake. Kauli hiyo imekuja baada ya juzi taarifa ya pili ya wachumi na wanasheria iliyofanya uchunguzi wa mchanga wa madini katika makontena yaliyozuiwa kusafirisha kwenda nje ya nchi kubainisha kuwa kampuni hiyo haina kibali na inafanya kazi kinyume na sheria. Taarifa iliyotolewa na kampuni hiyo jana pia imesema kuwa Acacia itafanya mkutano na wanahisa wake kesho kutoa ufafanuzi zaidi juu ya sakata hilo. Kampuni hiyo ilieleza kuwa migodi yake ya Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara inaendeshwa kisheria. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania inasema wakati baadhi ya taasisi na nchi jirani zikionya wananchi wake dhidi ya upatu uitwao D9 Club unaofanana na DESI uliopigwa marufuku miaka kadhaa iliyopita, serikali imeshindwa kutoa kauli kama unaruhusiwa nchini au hauruhusiwi. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alipoulizwa endapo serikali ina taarifa za mchezo huo alisema kwa sasa hawezi kuzungumza chochote hadi baada ya bajeti kuu ya serikali kupitishwa na bunge. Tangu kuingia kwa upatu huo ambao asili yake ni Brazil na ambao unafanya kazi kwa kutumia mfumo wa Bitcoin, watu wananunua na kuuza hisa kwa njia ya mtandao. Kutokana na hali hiyo, watu mbalimbali wamekuwa wakiweka mamilioni ya fedha kwa matumaini ya kupata zaidi ndani ya muda mfupi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine sema makinikia yafunika mjadala bajeti bungeni. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 na unaweza kuendelea kusoma katika ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele na unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Man United wamkosa Antonio Griezmann, na ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukilitazama gazeti la Nipashe Mwanga Jamii pia kwa siku ya leo, habari kubwa inasema sakata makinikia wataka Mkapa JK washtakiwe. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Porwa kisu asijiue ajichinja kwa chupa, na habari hii tukiitazama katika ukurasa wa pili inasema mkazi wa mtaa wa Mabambase katika manispaa Shinyanga, Saada Elias mwenye umri wa miaka 24 amefariki dunia kwa kujikata koromeo kwa chupa ya soda. Mwanamke huyo alijiua kwa chupa ikiwa ni muda mfupi baada ya kunyang'anywa kisu wakati akijaribu kujichinja kwa madai ya kuandamwa na ugumu wa maisha.
Tukio hilo lilitokea mwishoni mwa wiki iliyopita majira ya saa 9 usiku wakati mwanamke huyo akiwa chumbani kwake na mdogo wake wa miaka 12 na mtoto wake wa miaka 4. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema JWTZ fake ishia jela. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Kigoma imemhukumu Juma Kalindi mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Ujiji kutumikia kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kujifanya askari wa Jeshi la Wananchi la Tanzania JWTZ. Hukumu hiyo ilitolewa jana na hakimu mkazi Elia Baha baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha kuwa mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo. Baha alisema mahakama inatoa adhabu kali dhidi ya mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwake na kwa vijana wengine wenye tabia ya kuwatapeli watu kwa kujifanya askari. Alisema upande wa mashtaka ulipeleka ushahidi mmoja ambaye alithibitisha kuwa mshtakiwa huyo alijifanya askari wa JWTZ. Kalindi siku ya tukio, mshtakiwa alidaiwa kujifanya askari wa jeshi hilo kwa kumkamata pikipiki kwa madai kuwa dereva wake amefanya kosa. Baada ya kumkamata pikipiki, dereva alimwona askari polisi anapita maeneo ya Meti, ndipo alipomwambia kuna mtu amemkamata pikipiki yake na hamjui. Ndipo askari polisi Constable Abrahamu alipokwenda eneo la tukio. Ilidaiwa kuwa baada ya askari polisi huyo kufika, alimuuliza kuwa kwa nini amekamata pikipiki hiyo, na ndipo alipojibu kuwa yeye ni askari wa JWTZ. Baada ya kujibu hivyo, ilidaiwa kuwa polisi alimtaka amuonyeshe kitambulisho chake cha kazi, lakini hakufanya hivyo na hatimaye alikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi, na baada ya kuhojiwa alipelekwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe nasema Mdee Bulaya matatani tena, na habari hii kwa undani zaidi nasema Spika wa Bunge Job Ndugai amewaonya wabunge wawili wa Chadema Halima Mdee na Esther Bulaya kuwa wanaweza kukabiliwa na adhabu kali zaidi ya ile waliopewa endapo hawatachunga midomo yao. Mdee mbunge wa Kawe na Bulaya Bunda mjini walisimamishwa Juni 5 mwaka huu baada ya kutuhumiwa kudharau kiti cha spika. Ndugai alitoa tahadhari hiyo jana mchana wakati akiahirisha kikao cha bunge na kutoa matangazo mbalimbali kama ilivyo kawaida. Na akizungumza bila kuwataja majina ya wabunge hao, Ndugai alisema kuwa kuna wabunge waliosimamishwa kwa makosa mbalimbali, lakini nje wanaendelea kulumbana na bunge kwa kutumia lugha zisizofaa. Alisema wabunge hao wamekuwa wakitumia lugha za kuudhi dhidi ya bunge na aliwaonya kuwa ni heri wakaacha kabla hawajachukuliwa hatua kali zaidi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe ni habari inasema Chenge Muhongo wazuiwa kusafiri nje ya mipaka. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema JPM aibua waliopuuzwa, wabunge waliojaribu kupinga sheria na mikataba ya madini walinyamazishwa na wengine kuadhibiwa. Walioshtukia mchezo mchafu ni pamoja na Tundu Lissu, ameorodheshwa hapa pia na John Mnyika, Edward Lowassa pamoja na Zitto Kabwe, ambapo imeelezwa kuwa 36,000 ni idadi ya ajira ambazo kampuni ya madini ya Acacia inadai kwamba inatoa kwa Watanzania nchini, lakini pia trilioni 108 ni kiasi cha mapato, kiwango cha juu ambacho kamati ya pili inasema Tanzania imepoteza kwa miaka 20, lakini pia 61,320 ni idadi ya makontena yaliyosafirishwa nje ya nchi ndani ya miaka 20 kwa mujibu wa kamati, lakini pia miaka 20 ambayo madini yamekuwa yakisafirishwa kwenda nje ya nchi tangu mwaka 1998 mpaka mwaka 2017. Lakini pia trilioni 1.6 ni fedha ambazo kamati ya TMAA ilisema zinahitajika kujenga kinu cha kuyeyusha mchanga wa madini. Na habari hii tukitazama katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi inasema mkanda wa video uliosambazwa mitandaoni baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka juzi unamuonyesha Rais John Magufuli akizungumza kwa uchungu dhidi ya usafirishaji mchanga wa madini nje ya nchi akiwa na rafiki zake. Wakati huo Magufuli hakuwa amechukua fomu za kuwania urais kwa tiketi ya CCM na pengine hakuwa hata na nia kufanya hivyo. Ndio maana mmoja wa marafiki hao aliuliza sababu ya kutochukua fomu ili atekeleze nia hiyo ya kupambana na usafirishaji wa mchanga nje ya nchi. Pamoja na kwamba alikuwa waziri wa ujenzi, Magufuli alizungumza maneno hayo nje ya bunge, lakini ndani ya chombo hicho cha kutunga sheria walikuwemo wabunge wengi waliowahi kuzungumza suala hilo na hasa la sheria na mikataba ya madini kwa hisia kali, Lakini walipuuzwa na wakati mwingine kuadhibiwa. Habari hii imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo limeandika wakamatwe wabunge wa wacharukia Mkapa, JK waondolewe kinga, waliotajwa kwenye ripoti wazuiwa kusafiri, akaunti shakani. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lowassa afunguka mchanga wa dhahabu ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3, lakini pia DC afanya uharibifu shamba la Mbowe ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia kuna habari ya michezo inayosema Boko poa, Mwanjale awagawa Simba. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo limeandika Profesa Safari asema Magufuli shujaa wa Afrika, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia JPM ataka MRC kukuza viwanda maeneo yao, pia Mdee Bulaya hatarini kuongezewa adhabu. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Habari Leo kupitia ukurasa wa mbele, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pia kwa siku ya leo limeandika ripoti ya makinikia Lowassa msifia Magufuli, amtaka awe muungwana awaombe radhi wa Tanzania, wapinzani kwa makosa yanayofanywa na CCM wasema walijua na wania urais kwenda kufumua mikataba ya madini wakakwamisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia kuna habari inasema polisi watoa tahadhari kuhusu matapeli wa ajira, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mjadala ripoti ya makinikia walipuka, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia mzimu wa Mtikila waibukia mchanga wa makinikia. Habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira inasema Simba yamtambulisha Boko rasmi. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema makinikia sasa yatikisa dunia, hisa za kampuni ya Keshe za shuka kwa kasi ya ajabu, vigogo watuhumiwa kuwapigwa stop kusafiri nje ya nchi, TAKUKURU watandaza nyavu zao kila kona ya nchi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Pia Mdee Bulaya adhabu kubwa ya wanyemelea, ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema kiwanda cha Dodoma Wine kufufuliwa, lakini pia kampuni za mabasi hatarini kufungiwa, hakuna mtaalamu wa kipimo cha DNA Pemba. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku na ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoona kuna habari tu nyingi za udaku, na ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Dimba, ambapo gazeti la Champion limeandika Manji ya waita ngoma Kamusoko da. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Pia wakati wakitikisa kwenye usajili, Aishi Manula asema Okwi kanisainisha Simba. Ni habari hiyo nyingine. Lakini pia John Bocco asema nipo Simba nitawafunga Yanga. Kapombe asema Simba Sport Club subirini muone kazi. Ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa kwa ukubwa zaidi kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Champion. Habari nyingine zinasema Kichuya asema namwachia Okwi jezi. Pia Himid Mao asema nasubiri kusaini Yanga. Ni habari hizo zote zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Champion. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Arsenal ya goma kumuuza Sanchez England, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Champion. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba kwa siku ya leo limeandika Mo afanya kufuru nyingine Msimbazi baada ya Aishi Kapombe Boko aongeza striker hatari Msimbazi, aita mikataba ya ngoma nionzi mamezani. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema kishindo kizito cha usajili Yanga, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Ajibu Banda watulizwa Msimbazi kwa milioni 130, ni Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia Azam FC kulipa kisasi Msimbazi, na ni habari hizo zote kwa siku ya leo. Habari za kimataifa zinasema Sanchez amshtukia Wenger, lakini pia Alvaro Morata ni kauli ya Madrid tu inayosubiriwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inayosema Alvaro Morata ni kauli ya Madrid tu inayosubiriwa, lakini pia Ronaldo majanga Hispania. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Na kwa siku ya leo tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.